Unajua swala la rushwa hili linalozungumzwa hili, hakuna rushwa ambayo inaweza ikafanyika kama hakuna anayetoa rushwa. Kama anayetoa rushwa hata kuwepo anayepokea rushwa. Na ndugu wa Tanzania wenzangu, tutaweza kukomesha rushwa hizi zinazozungumzwa, iwe ni barabarani, iwe ni maeneo yoyote yale, kama sisi wenyewe wananchi tutaacha na kukataa kutoa rushwa. Wewe unaendesha gari lako barabarani, umefanya kosa, kwa nini utoe rushwa kwa askari wa barabarani? Ukikataa kutoa rushwa, rushwa ya barabarani haitakuwepo. Lakini pamoja na hayo, nyinyi ni mashahidi, wale wachache askari ambao wamekuwa wakibainika kufanya hivyo vitendo, mmekuwa mkishuhudia, tunawachukulia hatua za kinidhamu. Lakini tushukuru kwamba tunayo mikakati mingi. Mkakati mmoja wapo ndio huo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu amezindua wa utatu katika rushwa, na wenyewe ni eneo moja ambalo litatusaidia katika kupambana rushwa. Kwa hiyo upambanaji wa rushwa ni kila mwananchi kupitia mifumo, kupitia makundi kama hayo, tuna mabalozi kule barabarani. Hapo ndipo tutaweza kupambana na rushwa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, niwaombe kabisa. Na ndio maana huwa unasikia hata rushwa za chaguzi, sio barabarani tu, za chaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi huko. Hebu kataeni kuitoa ile rushwa, tuone huyo anayepokea rushwa kama atapokea rushwa au atapokea hewa. Tufike pahala watu waanze kupokea hewa na sio fedha. Hapo ndipo tutakuwa tumemaliza tatizo la rushwa. Mwingine, muda mfupi uliopita, na labda wewe nikuulize tu masikio yako mara ya mwisho kusikia bunduki kwenye maeneo ya biashara ilikuwa lini? Utasema kwamba hakuna. Tumeshajitathmini kwamba bunduki, silaha hizo za moto tumedhibiti, na nimeeleza hapa tathmini yetu kwamba hao watu sasa wakati wanaishia ishia wameona kuna mikoa wamekimbilia kujaribu jaribu, wakati unajua hata punda anapokuwa anakufa hafi hivi hivi tu, anaona lazima anapiga piga vimteke, na unaambiwa teke la punda la mwisho lile nalo huwa ni kali kidogo. Kwa hiyo hao ndo tumteke tu wa mwisho wanakimbilia huko, na sisi tunamalizia kazi hiyo, haipo tena. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, biashara watu wanaendelea vizuri, hawana tatizo. Na ifike wakati ya IGP, unajua ili Watanzania hao waone tunachosema ni kweli hawa. Na ndio maana nilikuwa leo nimekuja kwa hayo machache. Ilikuwa siku nyingine nimepanga kwamba ili Watanzania hawa waone kwamba haya tunayoyasema haya sio kwamba ni mahubiri, kwamba ninahubiri hapa. Waone siku moja kwamba hili ni jiji la Mwanza. Haya Mwanza, endelee na shughuli zenu za maisha, endelee na shughuli zenu za biashara mpaka asubuhi. Vijana wako humo na virungu kila kona, alafu nione mtu ambaye ananyemelea biashara ya mtu hapo. Pale ndipo wananchi hao wataona kwamba jeshi la Sirro hili sasa linafanya kazi. Tukienda Dar es Salaam, Dar es Salaam kuchere, tunataka Dar es Salaam. Hakuna kufunga biashara. Pale ndipo hawa naamini wataamini kwamba sasa hiki tunachokisema tunamaanisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba jamani, sasa uhalifu huu wa watu kuwa na hofu, kuwa hofu ya kusafiri, hofu ya kuwa mahara wana shughuli zao, wasitukie tu hebu lala chini. Hiyo kitu hakuna tena. Yaani hiyo ilisha kuwa bye bye, bye bye. Hakuna tena uhalifu wa aina hiyo. Na kama wanafikiri na tania hapa, wajaribu waone hatulali siku hizi. Kama hatutaondoka nao, ndugu zao waseme fulani yuko wapi, alishatangulia mbele ya haki. Mwingine jua kalenda. Kalenda inazo tarehe. Tarehe 1 utahesabu mwezi mfupi 28 umeisha. Tarehe 1 utahesabu mwezi mrefu tarehe 30, utahesabu mwingine ni 31.
Nataka niwaambie kwa kifupi tu kwamba siku za huyo kigogo zinahesabika na hana siku nyingi. Asanteni sana. Haya, naona na ninataka niwaambie kwamba sisi jeshi la polisi na sheria tulizo nazo, hata wembe ukienda kwenye makosa ya jinai, hata wembe ukiutumia katika kufanya uhalifu, kwetu sisi ni silaha. Kisu ni silaha, mkuki ni silaha, upinde ni silaha, jiwe ni silaha, fimbo ni silaha. Katika matumizi ya hivyo ninavyovitaja, mwananchi haruhusiwi kuvitumia kama silaha ya kumdhuru mtu mwingine. Huruhusiwi kuvitumia kwa kumdhuru mtu mwingine. Sasa tunayo sheria ambayo inadhibiti masuala ya silaha, kuanzia maombi ya kuwa na silaha, kuanzia kumiliki na kutumia silaha yenyewe na kuihifadhi silaha yenyewe, na ni wakati gani silaha hiyo inahitajika kutumika. Sasa kama kuna Mtanzania yeyote ambaye anakiuka masharti ambayo amepewa katika kumiliki silaha ya moto, huyo anakuwa amefanya uhalifu. Anakuwa amefanya uhalifu. Na kama kuna mtu yeyote huwa unamuona anafanya hivyo, yeyote yule, hata kama sio wajana, tayari IGP alishamnyang'anya silaha cha kwanza. Yeyote walishanyang'anywa hicho cha kwanza. Lakini cha pili unashtakiwa. Na cha tatu, kwa sababu ushahidi upo wazi na nini, ni imani yetu kwamba wewe katika kesi hiyo hutachomoa. Kwa hiyo hili linawahusu Watanzania wote. Nasema kama waziri, sio huyo tu mlio unayesema umemuona jana, yeyote. Sheria hii inawahusu wote na hakuna aliye juu ya sheria hiyo kwamba anaweza akatokea mahali fulani alafu akayafanya hayo. Tuko makini sana, tuko makini mno, na nadhani siku si nyingi tunayo kampuni yetu ya jeshi la polisi, tunaita the Police Corporation Sole. Kampuni hiyo ina management kuanzia mkurugenzi mkuu na wakurugenzi, ina bodi. Siku si nyingi, kila raia anayemiliki silaha ya moto kupitia kampuni hiyo watawekewa utaratibu, wawe wanaendelea kuelekezwa namna ya kuhifadhi hiyo silaha na namna ya kwenda kuitumia, namna ya kuisafisha, lakini pia namna ya kulenga shabaha. Isije ikawa wewe ili mradi unayo tu unajichomolea tu unafanya mambo yao. Lazima ujue kupata target ili silaha yako iwe na matumizi bora yaliyokusudiwa. Na tutaenda mbali zaidi ya hapo. Tukiona hujui kuitumia vizuri katika zoezi hilo, ha? Tutaanzisha utaratibu wa kuwa train kwa kuwatoza fee kidogo wale tutakao wakuta kwamba wamejisahau sahau. Maana hii elimu hii ni ya kukumbushana, eh? Ndio maana hata sisi mnatuona polisi mara leo wameenda kozi refresher mara nini, tunaendelea kuendelea pia kutumia kila aina ya silaha. Sisi ni polisi. Je, sembuse raia? Raia yule tunataka kumwekea utaratibu. Na nadhani katika utaratibu huo hatutayaona haya ambayo tunayaonaona haya. Umenielewa ndugu yangu? Na wewe unayo? Unayo? Eh? Unayo? Ana kiwembe. Haya, kiwembe chako kitumie vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, Acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina warranty. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.